فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Anauliza mwenye kuuliza, je, kuimba nashid ni haramu? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa inna alhalala ma ahallahu Allah wa rasuluhu wal harama ma harramahu Allah wa rasuluhu. Halali ni kile ambacho amekihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallama, na haramu ni kile ambacho amekiharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asli ya nashid. Nashid ni kalamun mawzunun. Nashid ni maneno ambayo yamewekewa mizani maalumu. Wadalla ala shay'in imma mamduhin wa imma madhmumin, na maneno hayo yakajulisha juu ya jambo fulani, ima jambo zuri au jambo baya. Wal aslu fil kalami al ibaha illa ma waqa'a fihi mahdhurun, na asli ya maneno ni kuhalalika, isipokuwa maneno yale tu yakiingiwa ndani yake kilichokuwa kimekatazwa kufanywa. Kwa hivyo al-anashidu, anashidi hizi asili yake maneno. Kwa hivyo alhukmu fi nashidi ala hasabi mawdhu'ihi, hukmu ya nashid ni kwa mujibu kwanza wa maudhui yake. Fayajuzu ma laysa fihi mukhalafatun shar'iyya, inajuzu nashidi ambazo itakuwa hazina mukhalafa au makosa ambayo yanakhalifu sheria. Mathalan, idha khala nashidu min kalamin majin, ikiwa nashid haina maneno machafu, kasabi wa shatmi, kama kutukana na maneno yalikuwa ni matusi, au dhikri alfuruji, au kutaja nyuchi au tupu kwa majina yake mabaya, au da'watun au dafihi da'watun ila alfujuri, au zikaita watu na kuwapambia watu katika mambo mabaya maovu, kalhathi ala zina wal liwati mathalan, kama kuhimiza watu kuzini na kufanya liwati na mfano hayo. Ikiwa hayamo hayo na mfano wa hayo, min kalami fahishin, kama maneno yalikuwa ni maneno machafu au maneno yalikuwa ni mabaya, ikiwa hakuna hayo, basi nashidi hiyo au maneno hayo yanafaa kuyasoma au kuyaghani. Kwa hivyo nashidi katika upande huo inafaa. Wakadhalika shartun akhar, sharti jingine muhimu vile vile ni kwamba alla yashaba nashida shay'un min almaazifi wa alati almusiqa, nashidi hiyo pia isiambatane na mambo yanayohusu ala za muziki au magitaa, yale magitaa, ala za muziki zisiwemo, na maneno yawe mazuri yenye maana nzuri, basi hiyo inafaa. Kwa hivyo hukumu ni kwa mujibu maudhui na mujibu wa vilivyoingiwa katika ile nashidi yenyewe. Na tambihi muhimu sana hapa ni kwamba hunaka baadhi al-anashidi hiya anashidu min haythu al-kalimatu, ziko baadhi ya nashidi ni nashidi kweli niyo kwa kuzingatiwa yale maneno yake, lakini yanayoingizwa ndani ya nashidi zile yanapelekea kuwa ni musika, ni muziki au ni ngoma na mfano hayo. Mathalan, kuna baadhi ya nashid yataghanna bin nashidi nisa au banatun, wanaimba wanawake au mabinti, watoto wa kike wale mabinti wanaimba, tena ni wakubwa Fi sinni albulughi, washafika sini ya umri wa kubalighi tayari, wanaghani na kuimba kwa sauti za fitna, wanakata viuno kidogo, wanavaa tabarruj, wanavaa nguo za kujipamba, wayuhamirna shifahahunna, wanatia rangi za midomo yao na kadhaa na kadhaa. Hizo si nashidi, japokuwa maneno yake ni mazuri ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuusifu Uislamu, kulingania katika umoja. Naam, maneno mazuri, lakini njia iliyotumika si njia nzuri. Kwa hivyo lengo ni zuri, lakini njia ni mbaya. Walqaidatu, na kanuni inasema ya kwamba alghayatu la tubarriru alwasila, lengo halihalalishi njia, lengo halihalalishi njia. Kwa hivyo njia ikiwa ni mziki kufikisha lengo zuri, mfano mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, sala tano katika jamaa, au sadaka, saidia masikini, aliyatama, mayatima, lakini kwa njia ya muziki, basi njia hiyo haifai, japo kuwa lengo ni zuri. Kwa hivyo kullu nashidin dakhala fihi musiqa au alatu musiqa fa innahu muharramun shar'an, kila nashidi ambayo itaingia ndani yake ala za muziki, basi nashidi hiyo inaharamika, kama tahrumu musiqa nafsuha, kama vile inavyoharamika mziki wenyewe. Wa idha wujida kadhalika rijalun wa nisaa'un biikhtilafin, wakikutana vile vile wanaume na wanawake wamechanganyikana pamoja, wa ghanna nisa'u, wakaghani wanawake, mambo yale vile vile mamnuun shar'an, imekatazwa kisheria. Kwa hivyo kubwa muraatu hududillahi tabaraka wa taala fi dhalik, kuchunga mipaka Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo. Walidhalika masahaba radhiallahu ta'ala anhum walikuwa wanasoma mashairi, walikuwa wanafanya mashairi kama vile Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma alikuwa akisoma mashairi katika masjid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam baadhi ya wakati, na hakukatazwa katika kufanya hivyo, kwa sababu mashairi ni utenzi ule wa kishairi kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo alikuwa anasoma vile. Bila shaka sahaba pia Hasan bin Thabit radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu vile vile alikuwa ni shair Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni mshairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengineo wengi pia walikuwa ni katika shuara sahaba na walikuwa wanasoma mashairi, wala hakukatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hiyo. Hali katika vita vya Khandaq walikuwa wakisoma mashairi pia kupeana hamasa ya kuchimba mahandaq, na wengineo katika masahaba wengi tu walikuwa wakisoma mashairi. Kwa hivyo hakuna kizuizi katika hilo, midhali hakujaingia ndani yake mahdhurun shar'an. Wallahu tabaraka taala a'lam.